Nchi haikuumbwa kwa kuwa kimbilio la kila mmoja. Tunafanya kwa maslahi mapana ya ubinadamu, lakini ubinadamu wetu hauwezi ukawa mateso kwa wananchi wa maeneo haya. Mtu analima tumbaku yake anavamiwa, mtu anatembea kwenye basi, basi linatekwa, mtu yuko kwenye gari. Tena mauaji mengine ni ya ajabu ambayo hajawahi kutokea duniani. Mtu anapigwa msumari kwenye kichwa. Nataka hii iwe mwisho. Na kwa wale wakimbizi, kwa vile sasa hivi Burundi pamekuwa na amani, ninajua wapo watu ambao wanafaidika na ninyi kuwa wakimbizi, kwa sababu wanalipwa mishahara kwa sababu ya ninyi ni wakimbizi. Msiwasikilize. Maeneo yenu mengine ambayo yameshaanza kuwa ya amani, mnaweza mkaanza kurudi kiusalama. Using'ang'anie kuwa mkimbizi, lakini pia msing'ang'anie kupewa uraia wakati nchi yenu ipo. Tulitoa uraia kwa watu 120,000. Sasa nchi imeshatulia, na ndiyo maana watu wa Tanzania hawang'ang'anii kwenda nchi za jirani kuomba uraia wa huko. Ukishakimbia ukaona pametulia, unarudi. Hata Yesu alipokimbilia Misri, Herode alipoondoka alirudi kwao na kwenda kuhubiri vizuri. Ninyi iweje mkimbilie moja kwa moja huko hamurudi mnakotoka?